Wengi mnateseka, inawezekana ndani ya familia yenu mnateseka na magonjwa, vifo holela vinatokea, ajali zinatokea ovyo ndani ya ukoo wenu. Kumbe ndani ya ukoo kuna mtu mmoja tu ametenda chafuko.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kama mtu mmoja alisababisha mauti na mtu mmoja alileta uzima, na kwako mauti, hiki kiumbe kama kilitumwa kwako hakitaweza, hakitaweza, hakitaweza.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Yuko Yesu wa Mkombo, yuko Yesu aliye ndani ya mzee wa Yesu.
Amen. Amina.
Yeye ndiye atakaye kukusaidia wewe, yeye ndiye atakaye kukutetea wewe, hata kama ndani ya ukoo wenu kuna mmoja ni mfuga majini, ni mmoja mtoa makafara.
Amina.
Ninasema wewe uliyemwamini Yesu wa Mkombo, haitakukuta kafara, haitakusogelea kafara. Kama ya kafara itawala wengine, wewe itakugusa kwa jina la Yesu Kristo ndiye Jehova. Dhambi ilipoingia dhambi, ndipo mauti ikatokea, ndipo kiumbe huyu akapata nguvu ya kufanya kazi. Na ndio maana leo mauaji yako mengi, watu wanachinjana na mapanga, watu wanakufa na njaa, watu wanakufa na magonjwa mbalimbali ya ukimwi, magonjwa ya kutisha, presha na magonjwa mengine. Kumbe ni kazi ya kiumbe huyu, ni kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja. Lakini Yesu wa Mkombo lazima akakusaidie mama yangu. Yesu wa Mkombo lazima akusaidie baba yangu. Yesu wa Mkombo lazima akaisaidie familia yako. Yesu wa Mkombo lazima akamsaidie mume wako, hata kama kiumbe amesogea, lakini Yesu wa Mkombo anaenda kukusaidia. Huyo kiumbe mauti kama alitumwa na adui yako, leo anatolewa kwako huyo kiumbe. Magharibi anaenda kama magharibi kaskazini anapelekwa. Panga biashara yako ife, walipanga mtoto wako afe, walipanga mume wako afe. Nasema leo kiumbe anatolewa ndani ya nyumba yako, anapelekwa alikotokea, anapelekwa alikotokea. Wale waliomtuma tunaenda kuwamalisha wao, hiyo mauti ikawalambe wao, hiyo mauti ikawanyonge wao, wewe hautauawa na mauti. Piga.